Allan Ngari, mwanawe seneta wa Embu Lenny Kivuti, hii leo amefunga pingu za maisha na Doreen Mutheu, mwanawe jaji mkuu wa Embu James Aaron Makau, kwenye harusi iliyofana hapa jijini Nairobi. Na labda kuashiria kibarua kinachomsubiri Allan, Seneta Kivuti ametoa changamoto kwa kijana wake aweze kumzalishia wajukuu wengi kwenye ndoa hiyo. Patrick Amimo na taarifa hiyo.
Naam, helikopta hizi tatu hazikuwa zikiwasafirisha wanasiasa kwenye mkutano. La hasha. Zilikuwa zimekombolewa kwa minajili ya kumsafirisha bibi harusi na ujumbe wake. Ziliposhuka katika uwanja wa michezo wa klabu cha Nairobi, Jaji James Makau, mkewe pamoja na msichana wao Doreen Mutheu walishuka. Helikopta nyingine mbili zilikuwa zimewabeba wanadada waliomsindikiza bibi harusi. Awali, magari haya yaliyokuwa ya kifahari karne iliyopita yalikuwa yameegeshwa hapa kumsubiri bibi harusi na ujumbe wake. Magari yenyewe yana umri wa zaidi ya miaka 70. Kwa lugha ya King'eng'e hutambulika kama vintage cars. Bibi harusi aliingia kwenye gari hili aina ya Bentley. Gari lenyewe liliundwa mwaka wa 1934 na bado linapiga masafa. Wanadada waliomsindikiza nao walipata nafasi kwenye magari mengine mawili ya kifahari yaliyosifika enzi zile. Kisha bendi hii iliongoza msafara huo kutoka hoteli ya Nairobi Sports Club kwa mwendo wa aste aste. Walipitia barabara ya Valley Road kuelekea kanisa la Kianglikana la All Saints Cathedral. Jaji James Makau na mkewe walisafiri kwa kutumia gari hili la kisasa la kifahari aina ya Range Rover Sports. Ama tena vizazi vilikuwa vikibadilishana ulimbwende wa magari hapa. Kanisani wageni waalikwa na marafiki walikuwa wakisubiri. Bwana harusi Allan Ngari na wazazi wake Senator Lenny Kivuti na mkewe walikuwa wamefika mapema kumsubiri bibi harusi. Senator wa Meru Kiraitu Murungi alikuwepo kushuhudia harusi hii pamoja na Senator wa Busia Amos Wako. Kisha bibi harusi alisindikizwa kanisani ili utaratibu wa kufunga ndoa takatifu kuanza. Pete za dhahabu zilikuwa tayari kuvishwa kwenye chanda baada ya utaratibu wa kufunga ndoa kukamilika.
Name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Aha. Baada ya kuvalishana pete, fursa mahanjam ya busu ikawadia. Sisemi kitu. Je, matarajio ya Seneta Kivuti ni yapi kuhusu ndoa ya mwanawe?
He told me he was trying to get married at 25 because I got married at 25. But we have agreed. I've told him maybe he should get more children than me because my dad got 9, I got only 4. Maybe he should beat both of us.
Baada ya ndoa, maharusi walielekea moja kwa moja hadi hoteli ya Nairobi Sports Club kwa mankuli ya mchana kabla ya kujivinjari baadaye mahali wanakojua wenyewe ili kuanza kutekeleza majukumu. Patrick Amimo, KTN News.